Zaidi ya shilingi milioni 500 inahitajika kwa ajili ya kuweka nyasi bandia katika uwanja wa CCM Mkwakwani ili kuwezesha kukabiliana na changamoto ya nyasi za kawaida ambazo hazina kiwango. Akizungumza baada ya kufanya ziara ya ukaguzi wa uwanja huo, mwenyekiti wa CCM mkoa wa Tanga Rajabu Abdallah ameomba wadau kumuunga mkono kuchangia fedha ili kuboresha uwanja huo na kuwa wa kisasa.
Tumefanya ukaguzi, tumeona, lakini wenzetu wa TFF nao walipita, bado tumeona changamoto hii. Ili kuitatua kwake lazima hapa tuwe na nyasi bandia hapa, ili tuipate ile pichi inayokusudiwa hasa, ili tupate burudani hasa ya mpira ukija kuchezwa, lazima hapa tuwe na nyasi bandia. Sasa kwa haraka haraka, kwa utafiti tuliofanya, tunatakiwa hapa tuna fedha si chini ya milioni 400 mpaka 500, kwa maana kuagiza mpaka kuja kuziweka hapa. Sasa sio fedha kidogo, ni hela nyingi sana. Kwa hiyo niwaombe viongozi wenzangu wa chama chetu ambao sisi Chama cha Mapinduzi ndio wamiliki wa uwanja huu, tuchangamshe akili kuhakikisha tunapata nyasi bandia hapa. Lazima tuchangamshe akili, ndio maana viongozi. Na tuwaombe wadau wa mchezo wa mpira wa miguu kote nchini, tutakapokuja kuwaomba mtusaidie, tusaidieni kwa sababu dhamira yetu ni njema, kama ambavyo hamjachoka kutusaidia. Kwa wale rafiki zangu, jamaa zangu, lakini wadau wa maendeleo, wadau wa mpira wa miguu, kama ambavyo mmetusaidia sana, tunaomba tutakapokuja kwa ajili ya jambo hili la nyasi bandia, basi mtushike mkono, tuhakikishe kwamba uwanja wetu huu katika eneo la kuchezea tunakwenda kulifanya eneo la kisasa zaidi, ili uwanja huu uwe kama uwanja mwingine wowote unaotakiwa katika mchezo wa mpira wa miguu. Nikatoa maagizo kuhakikisha ndani ya mwezi mmoja viti hivi viwe vimefungwa. Nafikiri toka nimetoa maagizo hayo muda umepita kidogo, lakini niwapongeze sana wao ambao tumewapa kazi wakiongozwa na kaka yangu mjumbe wa kamati ya siasa Nasor Abbas Makao. Kazi nyinyi wenyewe mnaiona kwamba inaendelea vema. Nimetoa maelekezo kuhakikisha kazi hii inakamilika kwa wakati, kwa sababu changamoto inayoitwa ya rasilimali fedha yote tumeshaweza kuitafuta na kuipata. Nyinyi viongozi wa chama mnafahamu fedha ambayo nimewakabidhi kwa ajili ya zoezi hili ili liende kwa haraka na kwa spidi kubwa. Sasa viti tulivyopewa ni 6,500. Waliotupa viti wanapoona kwamba viti hivi havifungwi, na wao wanajiuliza hawa wameviombea nini? Ndio maana tuko hapa kwa ajili ya kutia msukumo kwamba kazi hii tuikamilishe kwa haraka zaidi. Sasa katika viti 6,500 hatutakamilisha kufunga viti kwenye uwanja mzima. Manake tukifunga vyote 6,500 bado kuna sehemu ambayo itakuwa ipo wazi. Lakini tuliona sema kutoa kipaumbele kwanza huku jukwaa kuu, lakini pia kusini mwa uwanja wanapenda kukaa washabiki wa African Sports na kaskazini wanapenda kukaa washabiki wa Coastal Union. Tumezingatia maeneo yote hayo, jukwaa kuu, lakini na sehemu ya mashabiki wa African Sports na Coastal Union, yote yatafungwa viti.